Hi ladies and gentlemen, so guys, sijui kama mmeona hiyo video ya Alicia Kanini. Nimeweka pale Telegram The Ivano TV yenye iko na ka emoji profile ka yellow. Sasa guys, huyu Alicia Kanini, I know mtasema niko na wivu, but guys, I want to share my opinions. Huyu Alicia Kanini, she's our Kamba girl and I think guys, ni kama Kanini amerogwa ama maybe ako na depression. Alicia Kanini ameweka kakitu kengine ka pink kwa simu tu, ako kwa kitanda akifanya tabia mbaya na mwanaume. Mwanaume amelala chini, Alicia Kanini ako hapa juu akimfanyia tabia mbaya. All of a sudden ako kakitu ka pink kenye amefunika simu tu nako kanatoka. Alafu sasa guys, mapupu inatoka kwa simu tu ya Kanini. Alicia Kanini ajashtuka, anaendelea na kufanya vituko zake. Sijui hiyo video imefika aje kwa mtandao, lakini yeye amekuja akasema hivyo ndo anapatanga pesa. Imagine after mapupu kupita, anachukua mafuta, ameweka mafuta mingi hapo kwa kitanda ya mafuta yenye iko liquid. Anachukua hii, anachukua hii, anajipaka, anajipaka, anajipaka hapa kwa kariva between, alafu unaona anaipiga piga hivi, inatoa maji, yani maji inatoka. Ushaona vile maji unafungulianga inakuja na pressure ikiwa inatoka kwa mfereji. Sasa hiyo maji inatoka kwa kariva between ikiwa maji mingi na sio mkojo, ni maji. Alafu guys, simu ya si, kariva between ka Alicia Kanini kanakaa bakuri, yani unaona tu vile iko huko ndani. Imagine guys, Alicia Kanini hata kama amekuja kwa social media aka clear the air, akasema hiyo ndio side hustle yake, hapo ndio anakulanga na analalanga. My friend, nyinyi kama mjaona hiyo video endeni kwanza muiwatch, lakini nataka kuwauliza, Alicia ako na wazazi? Alicia ako na ma friends, ako na ma relative ama alitoka kwa mti? Jue guys, ni katoto kasupu, katoto kanaongea Kiswahili, kizungu mzuri sana. Alafu unaona video zikienda viral. Video ya kwanza ilikuwa ile alijiingiza mkono kwa simu one, kwa kariva between. Kajiingiza mkono ikaingia na akafanya maneno na akakuja tena akatuambia hivyo ndio anatafutanga pesa. My friend, mnataka kuniambia hizi pesa za Alicia Kanini zenye anatafutanga hawezi acha vile Cindy Baby aliacha akaweka biashara? We juu guys, simu tu ya Alicia Kanini imeharibika, lazima aiweke kitu ndio mapupu isitoke. My friend, imagine hiyo kitu ilitoka kwa bahati mbaya kwa simu tu, ni kakitu ka pink. Mkienda kuwatch hiyo video mtaiona akiendelea na kufanya tabia mbaya, ako kitu kakaponyoka, mapupu ikapita ikapita. Jamani, mimi kama ni mimi aki, kama mnajua wazazi wake, mfikishieni hii video tuone vile tutapata huyo mtoto, at least aende mahali atibiwe. My friend, that is not normal. Hata mkiniambia je, that is not normal. We, nimeona hiyo video nimeshtuka, nikajiuliza hizi pesa zenye mtu anatafuta kwa hii njia ni gani? Hai, hapana. Alicia ni msupu kabisa. Alicia si eti amekosa bwana. Ungu imetoka wapi? Alicia si eti ni msupu. Hizi vitu amefanya, amerogwa ama ni vitu gani? Hizi vitu alitoa wapi? Telegram yake imejaa mauchafu hivi. Mimi hata nilikuwa naona kama ni mtu alileak hii video, kumbe yeye anaiuza. Mimi nimenunua hiyo video 3000. Jackson akatoa 1500 na mimi nikatoa 1500. Tukatumiwa video ndio tukawaekea kwa Telegram. Anauza hiyo video. Ai. We, my friend, this is why I respect all Kenyans working in Gulf countries. What a shame to the family. What a shame to our nation.
Hmm? What about the Almighty God who created Alicia Kanini? The video inaumiza. Hapa hakuna kitu ya kucheka manzi. Hata kama hujaona hiyo video, my friend, wachana na hiyo video. Wachana na hiyo video guys. We? Hata kama mnasemanga Kenya kuna watu na viatu, Alicia Kanini sahi ni kiatu. Huyo sio mtu. Sahi ni kiatu, ng'ombe ni ng'ombe tu. Let us not judge her. Huyu jamaa, huyu Alicia Kanini anataka apelekwe kwa nini? Kwa Pastor Ezekiel aombewe, apelekwe hospitali apimwe kama akili yake ni punguani. Umbu imeingililia wapi? So guys, mimi sijui mtasema nini. Sijui mtasema nini kuhusu hiyo video. Jue, unajua sasa watu wamekuja kwa social media, wamemutredisha kila mahali wakisema sijui yo, na yeye amekuja akasema vile yeye anapatanga pesa kupitia hizo video zake. Yes, anapatanga pesa, lakini that is not the way to do it. Hiyo pesa hata mimi nikipea mamangu haitamsaidia. Haitamsaidia. Manzi, watoto wacheni kukosea wazazi wenu. Wazazi wenye waliza. Na Alicia ni Mkenya kweli. Alicia sio Mkamba. We? Alicia Kanini sio Mkamba. Huyo maybe ni wa huko Saudi Arabia. Huyo ni wa huko Saudi Arabia, sio Mkenya. Alicia Kanini sio Mkenya, ni wa huko Saudi Arabia guys. Jue hii yake aje, Alicia Kanini ni wa huko India. Alicia Kanini ametoka huko India. Hizo tabia nazionanga huko India. Na sisi kama Wakenya tumechoka. Guys, tunafaa tutafute Alicia Kanini mahali yako asaidiwe haraka iwezekanavyo. Nyinyi mnafurahia kuwatch hizo video zake, lakini the girl is still exposing our nakedness. The girl akifanya video na hizo vitu zote, mwanaume akikuona anakuona wewe kama Alicia Kanini. We are ladies. Oh, at the end of the day, we are all ladies. Hakuna tofauti ya sisi na Alicia Kanini. Alicia Kanini ni mtoto mdogo na ambaye ana mtoto, lakini matiti zimeanguka kuanguka. Matiti zake guys zimeanguka mpu na ni mrefu, zimeanguka. Sijui ametoa mimba ama ni kwa nini. Wallahi Kanini anafaa aombewe. Anafaa ashikwe na cha lazima aombewe na atandikwe mpaka asahau na hiyo kazi. Uwi, hata anyang'anywe simu. Anyang'anywe simu huyo mtoto. Atatuharibia, atatuharibia. We, haki ya Mungu, hii Kenya tunaelekea wapi? Kenya ni drama after drama, drama after drama. Sasa tu, hey. Anyway, bye bye guys.